Live and direct kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Frida Amani ndo mimi, niko na Millard Muyenjwa Ayo pamoja na Video Vidox kwa ajili ya ukurasa wa kwanza. Tunaishi nawe vizuri kabisa kwenye Amplify Clouds FM.
Bana, mambo ya uchumi, nani sio awe bilionea na kuwa bilionea unatakiwa kuwa na sifa gani?
Aha. Utajiri. Hii ni baada ya msanii Maua Sama kukiri kwa sauti ya hali ya juu na kuniambia na kwamba yeye ana ndoto ya kuwa bilionea.
Yeah.
Hana au anayo?
Anayo ndoto ya kuwa bilionea namba 1 duniani.
Naam, afu I think Maua ndo alianza.
Oh.
Unajua Maua aliwahi kuandika kwenye Instagram yake, kama amewahi kufuatilia eh. Sasa hivi sijui kwa nini kafuta, lakini ulikuwa ukisearch Maua Sama pale juu kwenye profile unaona billionaire.
Ah.
Alijiandikaga. Sasa sijui
Umeisha labda.
mchezo. Yaani sijui kilitokea kitu gani, lakini aliandikaga zamani kabla hata bwana bilionea namba 1 Elon Musk wa Bongo hajasema.
Hajasema.
Okay. Na Rich Mavoko pia ameandika mpaka sasa hivi nadhani.
Billionaire kid.
Ameandika Billionaire Kid.
Yaani mtoto wa bilionea Bongo.
Ah, ni Billionaire Kid, yani ni dogo fulani bilionea. Na nielewe inavyotokea hivyo.
Sema Rich Mavoko ataniua. Huyu mama na kill myself billionaire kid mtaniua, itafikia hatua tu mtaanguka puri.
No sana.
Wakati na muhoji Ommy Dimpoz kwenye usiku wa birthday yake, alisema anataka kuwa bilionea.
Yeah.
Hao wengine wanasema wanataka kuwa tajiri namba 1, si ndio?
Ommy Dimpoz.
Yeah.
Yeye akasema anataka kuwa bilionea.
Na asaidie watu. Niliona hiyo.
Nasaidia watu, si ndio?
Kwani nyinyi hamtaki kuwa mabilionea? Mimi kiukweli nataka. Wanasema ukisema mambo mazuri yanakuwa. Jamani, tena live. Nataka kuwa bilionea.
Hii clip tunaisave.
Tunahifadhi.
Ili siku nikiwa nilisema mapema.
Sasa tuko na mtaalamu ambaye ni wa masuala ya uchumi. Huyu ni mwalimu wa mambo ya uhasibu, lakini pia masuala ya fedha na uchumi, ambaye yeye mimi nimebidi nimuulize kuna namna, kwa sababu matajiri hujui ukiwafuata ukiwauliza hivi nawezaje kuwa tajiri kama wewe, hakuambii. Labda sijaeleza. Hakuambia tu mimi nilipambana, nilikuwa na adabu na nini. So mchizi yeye kuna
Hakunaga njia kamili ambayo unaweza kusema unajua sisi tulifanya hivi, tulifanya hivi, ila ikaja hivi, kafanya hivi.
labda watu wa uchumi watakuwa wanajua, wanaweza wakatusaidia. Lakini wakati
Wanatufundishaga tu adabu. Wanatufundishaga tu adabu. Inabidi wewe una adabu, sikilize sana watu, heshimu sana watu. Je, vipi?
Omba sana Mungu.
Omba sana Mungu. Nyie.
Hata sasa hivi muulize Melody kafikaje hapo.
Eti Millard hujui kabisa njia ulofika.
Najua.
Lakini kusema uwezi.
Akusema naweza. Sio yani mimi sio nani, sio shida.
Hebu tusituanzie kwako.
Nadhani ni juhudi tu kwenye
Mchezo. Kauli zile zile. Twende kazi.
Yeyote aliyefanikiwa.
kwenye kile ambacho unakifanya.
Juhudi tu.
Juhudi, of course vinakuja vitu vingi, lakini nadhani juhudi ni ya kwanza.
Unajua kuna watu wana juhudi sana.
Na uzuri wa juhudi ni kwamba pia haimaanishi kwamba unaweza ukafanikiwa wiki moja baada ya kuweka juhudi. Uvumilivu, kuto kukata tamaa, kujaribu pia kuangalia fursa katika njia ambayo unapita na namna ambavyo unaweza ukaikuza fursa.
Okay.
I think kuna vitu vingi ndani yake.
Na bahati tuseme.
Bahati.
Unajua kuna mchizi huko anapambana na juhudi na mwaka wa 10 wanapambania yani pale pale. Lakini hajawahi kuwa pale ambapo upo. Na sio kwamba hana adabu, sio kwamba haheshimu watu, na sio kwamba hata aabudu, anaabudu vizuri kwa Mungu na anamtegemea Mungu.
Lakini ukiangalia pia, hata nikijaribu kuangalia historia za watu wengi, hawakutajirika ndani ya mwaka mmoja ama hawakuitwa mabilionea ndani ya mwaka mmoja, unless otherwise kama umezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Kwa mfano let's say kama mzee wangu Mengi, rest in peace, hakuanzia alipokuwepo. Umeona eh? Ameanza kitambo yani. Unajua sisi tunatazama pia ITV enzi hizo, unaona kulikuwa kuna ile si jackpot bingo, kuna vitu kibao. Yani umeona eh? Yani safari yake ni safari yenye hatua nyingi. Aya, my biggest boss Joseph Kusaga. Umeona eh? Ukiangalia let's say sasa hivi ni miongoni mwa watu wenye pesa nyingi tu Tanzania. Lakini safari yake hajaanzia hapa alipo leo.
Of course.
Si ndio? Kwa mfano wakati inaanza Clouds, Ilikuwa ni kitega uchumi pale. Wana kiofisi kimoja, hata ukimsikia story yake anasema walikuwa wanapishana, sometimes hawezi kukaa wote ndani. So leo hii ndo unamuona mtu kama yule pale. Kwa hiyo amekaa kwenye game miaka mingapi? Miaka zaidi ya 20.
Na anapambana.
Na anapambana.
Ila bahati mnakubaliana na mimi, mkubaliana na mimi. Sababu kama hata Big Boss ina maana alikuwa akifanya kazi na baadhi ya watu the same same kazi alikuwa anafanya.
Bahati ni
Lakini akaa na huenda na wenyewe walikuwa na jitihada zao kwa namna yao. Si ndio? Bahati nzuri ya kwake ikaenda vizuri ikawa pale.
Mimi sidhani kama hapo kwenye bahati.
Frida, wewe umeanza kuhustle na watu wangapi?
Wengi. Oh, mi naamini sitotumia bahati, natumia grace, neema. Sasa sijui ndo neema hiyo hiyo watu wataiita kama bahati. Lakini ili ufanye vitu vifikiwe unatakiwa kupata neema ambayo utapata kibali.
Okay.
Cha watu kuchukulia yani kukupa hata time. Unajua kuna watu unakuta mtu ana ideas kibao, lakini hata ile nafasi ya kukutana na mtu wa kumwelezea idea yake ambayo ni kubwa anakosa.
Au wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ambaye ana mipango mizuri sana, let's say kwenye products. Anaweza akawa labda, let's say unaweza kukuta ni mfano fundi seremala anatengeneza makabati ya hatari, vitanda vya hatari, yani touch yake unaona kabisa ni very unique na hauioni kwa mafundi wengi wa seremala. Lakini inaweza kawa anakwama sehemu moja ya masoko. Ushanielewa? Ana product nzuri anayo, lakini anakwama sehemu moja ya masoko, yani kwenye kuuza sasa watu wajue kazi yake, hapo ndo amekwama. Kwa hiyo unaweza kukuta anaonekana kama anapiga mark time kwa sababu hajajua namna ambavyo sasa product ametengeneza nzuri anaipenyezaje sokoni.
Hapo ndo
Hiyo inaweza pia ikawa ni challenge nyingine.
hapo kuja ule msema kwamba sote tumeambiwa tuwe matajiri.
Sio wote?
Tumeambiwa tumeumbwa tuje kuwa matajiri. Kwa sababu unaweza ukamwona mtu hivyo hivyo afa akajitokeza mtu ambaye yeye ni mjanja tu wa masoko, akaja akafungua ofisi, akaibrand, anatengeneza furniture, kumbe fundi ni wewe, anakuja anakulipa wewe, anachukua furniture zako na anauza na anakuwa bilionea.
Na ndo inatokea hivyo mara nyingi.
So
Inatokea hivyo mara nyingi sana.
kwa hiyo anyway,
Ila juhudi kama ulivyosema.
juhudi ni kila kitu by the way.
Hata video kwa hapo ulipo lazima yani kile ulichokuwa unakifanyia, haijalishi labda kwa kipindi hicho ni kidogo kwa kiwango gani, lakini wewe ulikuwa unafanya kwenye level ya juu yake, kwa sababu mtu hawezi akakupa sikio au akakutizama kama hauna kitu extra.
Yeah.
Yani wewe, kwani sisi kitu gani kinafanya watu labda wainame, wamsikilize labda kiongozi au wamheshimu sijui msanii au wampe love sijui labda Millard ni nini? Kitu gani kinafanya hivyo? Ni ule utofauti kwamba okay, huyu mtu alichonacho mimi sina.
Kuwa na nidhamu na kile unachokifanya. Yaani nidhamu ya hela yote. Unajua nidhamu eh? Yaani hichi ni kitu chako, yaani unakiogopa, unakiheshimu, unakitumikia kwa nidhamu kubwa. Kuna hata mwingine anaogopa, anaona huyu anaheshimu kazi yake, huyu anapenda kitu chake. Sasa hizo ni za kwetu, kuna za kiuchumi. Na tuna mchumi.
Mchezo.
Lakini kabla tujasikia, kuna mtu huwa hajamsikia Maua Sama kwa nini alisema anataka kuwa tajiri. Tamani tumsikie Maua alicho hiyo kauli yake, alafu then tutamsikia mchumi.
Watu wanaamini Diamond ana mafanikio ya, lakini yeye anaona kama bado hajafika sehemu anayotaka kufika. So for me it's the same.
Tajiri namba ngapi duniani?
Nataka kuwa tajiri namba 1 duniani.
Wow.
Yeah.
Wewe na Diamond mko kwenye vita moja.
Obviously. Yeah.
Umesikia?
Yeah.
Confidence ya hali ya juu. Sasa tuko na Bwana Victor, yeye kama nilivyoambia ni mwalimu wa masuala ya uhasibu, mambo ya uchumi, na anajaribu kutufafanulia zaidi kama kuna namna ya kuwa tajiri namba moja duniani ama kuwa bilionea au milionea, na tunaweza tukawatambua vipi watu wa namna hivyo kwamba huyu ni milionea na yule pale ni bilionea.
Kwa majina naitwa Victor Nicolaus, ni facilitator, pia ni mwalimu wa mambo ya uhasibu, ukaguzi. Kuwa bilionea au kumtambua bilionea, huwa hatunaga tunasema njia specific za kusema kwamba huyu mtu ili wewe uwe bilionea unatakiwa ufanye kazi fulani au uuze kitu fulani, kwa sababu hata ukipata mabilionea wenyewe watakwambia tu kuwa na nidhamu ya kazi, nidhamu ya pesa, huwe unaweka muda vizuri, unakuwa unawahi kwenye kazi zako. Ni njia nyingi sana ambapo huenda wengine wasikwambia ukweli wa kile ambacho wamekipitia, lakini sisi wahasibu na watu wa financial analysis huwa tunakuwa tuna uwezo wa kutumia baadhi ya vigezo kujua kwamba huyu mtu ana pesa nyingi au anaingiza pesa nyingi. Sababu hata ukiangalia kwenye hizi takwimu ambazo wanazitoa labda Forbes, ambapo wanasema labda mtu fulani ni tajiri mmoja duniani au msanii fulani ndo anaongoza kwa kuingiza pesa.
Ukiangalia kwa matajiri huwa wana base, wanasema ana utajiri wa kiasi fulani, ina maana wanaangalia mali. Ukija kwa wachezaji mpira au kwa hawa wasanii, watasema huyu msanii anaongoza kuingiza pesa kiasi fulani. Kwa hiyo kumbe hapo tunapata njia mbili za kujua huyu mtu ana pesa kiasi gani, au sisi ndio tunaita ana utajiri kiasi gani. Njia ya kwanza tunaangalia mali. Napoongea mali, maana tunaangalia asset base, kwamba ana mali zilizobaki, huwa tunaita net asset. Unachukua mali zake zote, ukitoa madeni anabaki na shilingi ngapi? Sasa ukiangalia kwenye listi, kama ukisikia Mohamed Dewji, ukiangalia hizi recently walitoa na kama over $1.6 billion, ambapo ni net worth. Net worth huwa tunachukua total asset minus total liabilities. Last time nilitoa session ya tofauti kati ya asset na liabilities. Kwa ukichukua mali zake zote za kuonekana na ambazo hazionekani, hazionekani kama tuzijui, manake hazishikiki, hizi debtors, inventories, those are current assets. Ukichukua na mali za muda mrefu ukizijumlisha, ukatoa na madeni yake yote ya muda mrefu na muda mfupi, kinachobaki kinaitwa net asset ya ule mtaji wake halisi wake binafsi, huo ndo ambao wanatumia kulist the richest people in the world. Hiyo tunasema ni asset based approach. Kwa Diamond yeye huenda akijiangalia, akiassess na mali ambazo anazo, akitoa na madeni, huenda anajihisi anaweza akalinganishwa au akawa sawa na wale ambao sisi tunasema ni matajiri duniani. Lakini njia ya pili, ukitoa njia ya mali, ni njia ya kipato au faida, income based approach. Income based approach huwa tunaangalia zile earnings. For example, ukiangalia Ronaldo wanamlist kama vile mfano ndo the most, labda mfano rahisi, labda the most valuable au expensive player in the world. Wanaangalia the earnings ambazo anazopata. For example, kwenye endorsement analipa shilingi ngapi, kwenye matangazo ya social media, Instagram. Leo hii unasikia ameingia YouTube, amebreak the internet. Unaangalia kwenye mishahara yake anaolipwa pale Al Nassr anapokea shilingi ngapi. Kwa wakivali ule mwaka mzima wanajua anaongoza kulipwa kwenye most players. Hajasema ni mali kiasi gani. Unasikia bwana, this player is a valuable player. Kwa huo wanaangalia vipato na from all sources. Sasa
Umemsikia hapo, mmemwelewa kwa haraka haraka. So kuna ugumu kidogo wa kumtambua bilionea, kuwa bilionea. Yaani kuna ugumu kidogo wa kusema kwamba kuna hizi njia hii na hii ukipita ndio utakuwa bilionea namba 1 duniani. Na ingekuwepo hata mimi na wewe tungekuwa, tungepita tu. Au?
Yani kusema njia hii ukipita unakuwa bilionea.
Unaenda kuwa bilionea namba 1 duniani.
Lakini nadhani format, of course tunaweza kuwa tunavizungumza vitu hapa, lakini viko format ina mapana yake na vitu vingi. Na kwenye biashara sasa, ukiachia mbali mambo ya ubilionea, lakini kwenye kukua kibiashara, pia kitu kingine ambacho nimeona watu wengi pia wanakuwa wanakizungumzia, hata watu waliofanikiwa matajiri Tanzania wanasema mifano ya vijana wengi ama Watanzania wengi ama Waafrika wengi ni kwamba anapopata kitu kwenye biashara yake harudishi hiyo pesa kwenye biashara yake.
Anatumia yote.
Let's say kwa mfano wewe ni Frida Amani, ni msanii, let's say unapata hela zako kwenye mashows manini, lakini pesa labda pengine ambazo unazipata hauzirudishi tena kwenye kuinvest zaidi, kuwekeza zaidi kwa Frida Amani. Let's say kufanya video kali zaidi za gharama zaidi, kufanya ngoma kali zaidi na labda za labda kutengeneza studio yako mwenyewe, umeona eh? Sasa ni kama vile ambavyo inaweza nikawa labda na duka langu, napata zangu mpunga umekuja, cha kwanza na kuvuta crown nikae kama mtu. Baada ya hapo pia naita washikaji zangu na nini, tunakuwa tunapiga ulabu na nini sasa.
Kula tu nini?
Bana tuende zetu ni Zanzibar au Dubenga mwanangu, au twende Malaysia nini, bata batani.
Niliona kwa Rick Ross alifanya interview moja, akaulizwa njia ambazo zilimsababisha yeye at least akawa amesogea akafikia kwenye level ya utajiri. Anasema moja ya njia moja ni kuempower watu walomzunguka.
Yani anasema ukitokea kwenye, sisi watu wengi tunatokea familia za chini, si ndio?
Uh-huh.
Maisha ya shida.
Mhm.
So unapopata hela unajikuta wewe ndo unakuwa main resource ya hela ya kwa kila anayekuzunguka.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unatoa tu kwa wale watu wote wanaokuzunguka, unakosa ya kurudi kwako. Sasa yeye suggestion yake ni kwamba ukiweza wale watu wako wale, kama ni biashara ukamfundisha huyu kitu, yani ukawa familia yako wale nao wanaingia kufanya kazi, hawachukui hata shilingi 100 yako, wanachukua hela ambayo ni ya kazi ya kwenye shughuli ambayo unaifanya.
Eh. Mm. Yeah.
Umeelewa hapo?
Mm.
Hiyo nzuri sana hiyo.
Anasema ukifanya hivyo unaweza ukatengeneza wakawa wewe sio tegemezi peke yake, na wao pia wanapata njia za kuingiza hela, kwa sababu hivi unavogawa hauwezi kusogea kwenye hiyo.
Mm.
Ni ya kwanza. Lakini ya pili akasema yeye ana rule yake kubwa kwamba haachi hela.
Mm.
Kikawaida kama msanii weekends ndo huwa anatengeneza hela. Unakuta alitolea mfano, labda unapata 150K ya kisanii umeenda umeipata.
Mm. Eh.
Tuseme kibongobongo ni kama shilingi ngapi?
Dola 150,000 kwa leo ni kama milioni so 400 kweli hiyo?
200 na kitu. Inafika 400.
Inaweza kufika 400. Dola 150,000. Milioni 408.
Ehe, sasa pata picha milioni 408. Maybe hapo tumestretch sana. Tuweke kwenye hali ya kawaida, lakini yeye ndo alitolea 150,000 ambazo ndo kwenye show anazipata on weekend. So labda tuseme hiyo 150,000 tuiweke kwenye hali ya kawaida ambao wewe unatakiwa uipate kila weekend.
Mm.
Ni fresh, utakuwa unaenda unachukua hiyo weekend, lakini kuna hizi siku ambazo sio weekend, as in kwamba Alhamisi, sijui Jumatano, Jumatatu, kuna project mbalimbali, kuna watu mbalimbali ambao wanakutaka uende pale kwa ajili ya kuperform, lakini hawawezi kukulipa 150,000, si ndio?
Mm. Yeah. Eh.
Anasema it's okay kuchukua shilingi 70,000 yao ukaeka ukaihifadhia kwenye vitu vyako vingine, kwamba huachi hela hata shilingi 100.
Mm.
Yaani wanapokuja unazirate tu, hapa hii nitaichukua kwenye upande huu. Ni same kama umefungua sehemu ya kufua nguo, mtu anataka kuja kununua kukulipa kwenye pale kwenye kufua pale, kikawaida umeweka kiwango chako ni 3,000.
Eh.
Lakini huyo mtu kaja na 2,000, so utamwambia hii 2,000 labda mimi niko sawa, nitakufulia hii suruali yako kwa hii 2,000, lakini kesho unapokuja hapa itabidi uniongezee ile buku.
Eh.
Yaani una make sure kwamba hata ile 2,000 japokuwa ni 3,000 hauiachi hata 2,000, so unahifadhi hela.
Eh.
Huyo ndo according to yeye.
Uchaga fulani hivi.
Yani hela haikupishi.
Unataka kuacha hela.
Yeah.
Show shilingi 800,000 pata tu.
Eh.
Niliona pia
Sio mimi lakini wewe pata.
Lakini anyway, hiyo inategemeana nadhani na mazingira. Kwa sababu kwa mfano kama msanii pengine show, wewe una perform labda kwa let's say milioni 8 au milioni 5.
kuna basa kuna
Alafu mtu akaja akwambia bwana mimi naomba milioni. Unaona eh? Wewe ukipanda kwenye stage ukiimba wimbo mmoja kwa sababu ulipwa milioni, wasanii mashabiki hawatakuelewa, wataona umeringa, umekuja umeimba ngoma moja labda. Inaweza kawa hivyo. Umeona eh?
Na uwezi hata hivyo.
Na
Yaani hiyo hesabu ni nzito sana.
yani upige tu dude hilo dude hapo basi asanteni.
Umeshawafu maisha hiyo.
Yani ni noma. Au labda unaweza kusema okay basi labda mimi kwa milioni nitafanya appearance. Labda nije nitokee tu nisiimbe.
Still it's not gonna work.
Bado pia inakuwa ni shughuli. Of course pointi za Rick Ross kwangu mimi naona ni unyama, hazina noma, fresh.
Inategemea na biashara sasa.
Lakini sasa pia hapo kwenye kwamba let's say unawapa watu wafanye biashara, si ndio? Nimeona pia kuna watu wengi wana experience kwamba unakuta labda sio kila mmoja anaweza kawa anaweza kufanya biashara. Yaani kuna mtu mwingine anapewa kabisa mtaji, anapewa kabisa na nyenzo kabisa, yaani hizi hapa, lakini afurukuti kwenye biashara, anarudi tena hapo. Sasa sijui nazo ni nyingi.
Na hizo ni nyingi tu unakuta unakuta
Yaani watu wengi unakuta watu wanavutanaga, yani wewe ukikata na washikaji.
Nadhani pale hakumaanisha biashara ya yeye kutoa hela labda wafanye, yani unajua kwenye kampuni yake labda kwamba okay, labda mimi na shida na 100,000, anakuambia hii 100,000 fanya kazi fulani ya kwangu, ehe, ili ulipie hii hela.
Yeah. Okay.
Yani hakupi tu hela kwa sababu eti wewe umemwomba hela, unabidi uifanyie kazi hiyo hela.
Ah. Okay.
Sasa una
Umeelewa kwenye hiyo situation kama hiyo. Kwa mfano yule jamaa mrefu sana, ni mchezaji basketball wa muda mrefu. Nimemsahau tu jina lake hapa haraka haraka.
Kobe.
So Kobe, sio
Jordan.
Jordan.
Kubwa hivi, sio Jordan. Ni very yuko mitandao, Shaq.
Shaq. Shaq O'Neal.
Shaq kilichotokea kwenye maisha yake ni kwamba alijigundua kwamba alikuwa akienda kwenye mikutano ya kifedha ambayo anamhusisha yeye, si mchezaji mkubwa, alafu pia ana umaarufu mitandaoni, so alikuwa anafanya kazi nyingi. Akienda kwenye vile vikao, wale sijui wanaongea, mwanasheria yake anaongea, sijui accountants anaongea, sijui nani anaongea, lakini yeye yuko tu pale haelewi chochote yani. Akaona mbona mimi sielewi hawa. Yeye anachosubiria baadaye ni hela, utamwambia kiwango hichi na nini, yani strategies, everybody's doing it. So akawaza, you know what, hivi nitachelewa. Ana washikaji zake ambao kikawaida wakiwa kwenye pombe wanaongea story nyingi sana kwa pamoja, yani wanaweza wakarelate. Akawaambia sasa cha kufanya, naombeni mnyinyi washikaji zangu wote, tuendeni embu shule bana tusome, mimi nitalipia kwamba mwalimu atakuwa anakuja anatufundisha. Wakaenda na pale kwenye timu yake akapata sijui ma accountants sijui nini, wote wakawa wamesoma. Kwa hiyo wale wote kwa pamoja, unajua ukiwa na wenzako, kwa mfano ukiwa na leo mnaweza kutumia kwa pamoja.
Mnakuwa na akili moja.
So akawafundisha na wale hawamtegemei tena kunywa pombe kwake, wanamfanyia kazi. So it's the same.
Sawa.
Yeah.
Hiyo inaweza kanani. Na usikute tu na zile familia fulani hivi.
Sema hiyo imekaa kama inabidi wewe una hela sana.
Mjomba kwanza unampa kazi, anakuja kwenye kiwanda chako ama ni shughuli yako. Akitoka hapo ni analewa afu anakutukana, kwanza wewe unanisaidia nini?
Yani.
Unaelewa zile?
Sema yani si inabidi watu wawege na huruma na hela za watu jamani.
Sema kabla ya kuingia kwenye session ya pili, ulikuwa unataka kusema kuhusu pesa, watu waonee huruma pesa za wenzao.
Yani kuna vitu vingine unaweza ukampiga mtu na ni mtu mzima. Si unaelewa? Kama hiyo sasa mjomba, eti imagine umemsababishia alafu aje analewa kutukane.
Si ndio? Usiku anaanza afu vitu ni vya kwanza unanisaidia nini?
Hivi unajua umivu lake hilo? Yani ifike hatua.
Noma. Nilikuwa naona hapa tajiri namba 1 wa dunia sasa hivi ni Elon Musk, ambaye ni gwiji sasa hivi, biashara zake kubwa ni SpaceX pamoja na magari yanayotumia umeme ya Tesla.
Yeah.
Lakini ndo haya mambo tulikuwa tunazungumza kwamba juhudi, kuangalia fursa, kujiongeza na kuzipambania. Kwa sababu ukiangalia huyu mwamba historia yake katika ujasiriamali ama kuanza kusaka maokoto imeanzia mwaka 1995, ambayo mwaka 95 leo hii ukipiga 2024 kutoa mwaka 1995 ni miaka 29. Haimaanishi kwamba kwa sababu Elon Musk amepitia miaka 29 kuwa tajiri na wewe labda utachukua miaka 29. Inawezekana ukachukua miaka mitatu tu. Kila mmoja ana njia zake amepangiwa.
Kabisa.
Lakini experience za watu wengi ni darasa kubwa na ambalo watu wengi ndio wanaangukia humo pia. Unaweza ukaenda zako Mererani pale ukapiga zako Tanzanite, umeenda tu miezi 6 ukatusua. Lakini kuna mwingine ambaye hiyo hela ambayo wewe unaipata ndani ya miezi 6 yeye anachukua labda miaka 30 kuipata au miaka 20.
Kabisa.
Lakini ni historia tu. Jamaa alianza zake mwaka 95 na hakuanzia na Tesla, hakuanzia na SpaceX. Alianzia na kitu kinaitwa Zip2. Hiyo kampuni ilikuwa inatoa, wanasema provided maps and business directories to online newspaper. Alafu mwaka 99 hiyo Zip2 ikanunuliwa na kampuni ya utengenezaji wa kompyuta Compaq kwa dola milioni 307. Nadhani hapo sasa ndo alianza kujikuta yeye.
Akaanza
Na Musk naona kwenye historia yake waga avungi na kitu. Akija mtu anataka amefika bei, anapita nacho.
Anaanzisha kingine.
Anauza.
Noma sana.
Yeah. Hata PayPal ukiangalia PayPal.
Tupambane.
Yeah.
Hela zinawezekanika, tupambane.
Yeah.
Pambane. Kuna swali jingine la mwisho nilimuuliza huyu mtu wakati tunamalizia kwamba utamtambuaje mtu ni milionea kwa Tanzania ama ni bilionea? Tunasemaga kuna watu walikuwa wanabishana, Diamond ni bilionea, hawezi kuwa milionea, sijui nani ni milionea, AY ana hela ni milionea. Sifa gani na vigezo gani ambavyo vinaweza vikamuonesha huyu mtu ni milionea ama bilionea ama ni mtonyo wa kiasi gani?
Okay.
Okay. Mtu kuwa bilionea au kuwa milionea, kitu ambacho wengi huwa tunakuwa hatujui, wenzetu wanatumia haya maneno wakimaanisha kwamba ni dola USD. Mfano tunasikia Mohamed Dewji amejump from $1.5 billion to 1.8. From 2023 alikuwa na dola bilioni 1.9. Kwa ni bilionea, sio milionea. Milionea yani kibongobongo, mfano kama wewe ukiwa kwenye akaunti una bilioni 20 za Tanzania ambao ni sawasawa na dola Labda ni dola milioni 8 roughly, dola milioni 8 ya 8 7 hivi ndio bilioni 20 au 6 8 7 6 ndio bilioni 20. Wewe unakuwa ni milionea kwenye kidunia, hauwezi kuwa ni bilionea.
Na sio bilionea.
Yaani kama una B kwenye account maana ni milionea. Ukiwa na trillion kwenye account maana yake wewe ni bilionea. Kwa kuwa bilionea, hela yako isome in terms of dollar, sio TZS. Kwa kuwa ni hela, kuwa na utajiri kiasi gani ndio uwe bilionea, ina maana uwe na uwezo wa kuingiza at least $1 billion a year, au uwe na uwezo wa kuwa na mali net worth ya $1 billion a year, wewe ndio utakuwa ni bilionea. Ni dola, sio TZS. Kwa kama umesikia hivi recently, I mean Elon Musk, ni Elon Musk. Elon Musk kwamba anakadiriwa muda si mrefu anakaribia trillion, kuwa trilionea. Ina maana ana dola trilioni hizo moja, kwa sababu tuna utajiri ambao wanao, ambao dola trilioni 1 ambao tunajua bilioni 1000. Japo nimeeleweka na hivyo.
Okay, bana tunakushukuru sana. Haya ni madini ambayo watu wengi sana wangekuwa wanatamani kuyasikia. Na je, mtu akiwa na mali, let's say magari ya kifahari, nyumba za kutosha na vitu vingine kama mali, anahesabiwa pia kama ni milionea hata kama hana hiyo balance kwenye account ya benki?
Ndio maana before nimeelezea jinsi ya kumtambua milionea au bilionea. Kuna njia za kuangalia mali au vipato. Kwa ukiwa na mali nyingi, unajua huyu mtu ni bilionea au milionea, kwa sababu hizo mali ambazo anazimiliki ukijumlisha mali ambazo zinaonekana na ambazo hazionekani, tukatoa na madeni, ile net worth, kile kichobaki kina zaidi ya dola bilioni 1, anakuwa ni bilionea. Kwa sisi kibongobongo, mfano tukisema labda according to mtu ambaye sisi tunamsikia ana gari ya bilioni 2.3, ana magari, ana hizi Escalade ni labda milioni 800, milioni 900, gari ambayo iko benki. Ukitoa madeni yake labda anabaki na pesa ya Tanzania shilingi bilioni 10 mfano, ambao sio uhalisia, mfano bilioni 10. Ina maana huyo mtu ana dola milioni labda 4 au dola milioni 3, kwa anakuwa ni milionea, sio bilionea. Sisi tumeelewana hapo?
Okay.
Yeah. Okay. So huyo ni mtu wa uchumi, mtaalamu wa uchumi.
Bwana Victor.
Amesisitiza hapo, lakini hesabu itakayopigwa toa madeni ndio tujue imebakia shilingi ngapi.
Chezo na madeni ni muhimu kwa matajiri wote wana madeni ujue.
Sasa hivi nimeona kwenye mitandao ya simu huko watu wanakukopesha mpaka 700,000. Imagine wanakopesha 700,000 hivi. So ukija ukipiga hela yako unaopata ukaja ukatoa na haya, unaweza usiwe tajiri.
Alafu raha ya kukopeshwa hela hela yani hivi, yani una relax kabisa yani.
Nakumbuka mzee wangu Reginald Mengi, yani namkumbuka kwa vitu vingi. Unajua mzee Mengi ni miongoni mwa matajiri wa Tanzania ambao walianzia from the scratch. Hakukuta pesa kwenye familia yao, alianza yeye, umeona na familia.
Yeah, hivyo hawakuwaga na mashamba manini ambayo aliuza nini?
Yani ukisoma kitabu chake unaona jinsi ambavyo hata ada jinsi ambavyo walipata shida kuipata. So sio kwamba ni mtu ambaye yani alizaliwa kwenye familia ya matajiri kwamba bana mtaji huu hapa tu kirahisi nenda nini na nini. So aliwahi kusema kuhusiana na mikopo. Akasema vijana wengi wa Tanzania wanaogopa mikopo. Lakini mikopo ukiitumia vizuri unafanikiwa. Alimaanisha ni kwamba kabla hujaenda kukopa ujue unaenda kukopa kwa sababu gani.
Yeah.
So unataka ukakope ili uchukue Subaru uvimbe kwa kina Yahya Njenge huko mitaa yote wakusikizia.
Mi nahisi nikikopa idea itakuja, utakaa usahau.
Subaru litakulasa kwa fundi.
We, aye.
Mila ushakopa kwa ajili ya kazi.
Mimi nakopa sana by the way. Yaani nakopa. Na nisikudanganye. Ile kauli ya mzee Mengi ilinifanyaga mimi nifikirie mara mbili mbili uoga wangu wa kukopa. Yani ni kawaida, ni jambo la kawaida sana kukuta watu wengi sana wanaogopa kukopa kwa sababu pengine ya matukio ambayo yaliwahi kutokea. Mimi kuna tukio ambalo lilishawahi kutokea kwenye familia yetu, kuna mtu alikopa pesa, wale jamaa wakaja baadaye wakachukua vierehani na nini, afu ilikuwa ni aibu. Unaelewa? Yani kwa sababu wanakuja mchana, mna majirani, mna watoto majirani wanacheza kwenu.
Mbona mchana?
Sio poa.
Unajua bora aje usiku mnaweza mkasema kwamba mlikuwa mnahama eh.
Na wanakujaga asubuhi mapema.
Na siku hizi
So ilikuwa asubuhi mapema pale kabla hamjaenda kazini, you know?
tena bora zamani magari yao yalikuwa hata hayana nembo ya kwamba ni wakopaji. Yaani sasa hivi.
Utaamini.
Sasa kwa mfano mimi nimekulia Arusha. Ukiangalia baadhi, sio wote lakini baadhi ya watu wa Arusha ama wazee, yani nikakope, ukakope benki, una shida gani?
Ugeuze nyumba.
Kuja kuaibika. Unajua zile.
Kuna uoga huo.
Yani mtu kwenye akifikiria mkopo anafikiria aibu kwanza. Kwamba yani anajiona kwamba atashindwa kulipa, umeona eh? So yeah, lakini kama una mipango, una vitu vyako, kuna mchoro tayari uko mezani. Yani ukipata mkopo inamaanisha wewe ni on the go. Nadhani ni fresh. Usikope tu unaenda kulipia kodi ya nyumba.
Yule Davido alishakufanyaga interview akasema Dangote aliwahi kumwambia siri baadhi za utajiri. Akamwambia yeye hapo ana save sana fedha. Hata kana mshauri Davido huwa ana save sana fedha. Lakini pili akasema kwa nini namwambia save? Ana muda alikaa kama miaka zaidi ya mingapi hajawahi kubadili gari. Unamwona Dangote ni namba moja lakini hajabadili gari kabisa. Anaona gari anayotumia ni sawa na nini. Kwa hiyo hela zake anafanyia mambo mengine sio kununua gari. Kwa hiyo anamwambia tatizo la baadhi ya vijana wakishapata fedha wanaende zile fedha wanaziingiza kwenye mfumo wa maisha na mabadiliko. Imetoka iPhone 16 lazima niwe nayo. Frida Amani vipi?
Utajuaje nina hela au sina?
Si ndio?
You need to know.
Kwa naenda hivyo. Tuishi mle mle tu kwamba tajiri atabaki kuwa tajiri kwa kujifanya maskini na maskini atabaki kuwa tajiri kuwa maskini kwa kujifanya tajiri.
Sema hapo inategemeana.
Inategemeana. Inategemeana of course, japokuwa wana point nzuri.
Yeah.
Unajua inategemeana.
Hatukatai point yao, ile inategemeana.
Of course hizi pigo nazo pia kuna tajiri mmoja wa dunia pia anaitwa Warren Buffett. Aliwahi pia kuingia kwenye headlines kwamba anatembelea gari, abadilishi magari, ana gari yake zamani kali iko pale, ndo anaitumia, lakini pia hata nyumba yake. Nyumba yake ni ile ile ya miaka yote.
Sasa tajiri anaitwa misaada pia, anaitwa nani huyu? Ali break up na mke wake, nimemsahau jina nani?
Bezos.
So Bezos.
Nanili yule, nishamjua.
Shamjua eh?
Ana mtoto aliolewa na black fulani hivi, yule jamaa alikuwa anacheka all the time. Bill Gates,
Kumua
Bill
mchezo.
Bill Gates.
Gates.
Wako wa mtoto Bill Gates mchezo.
We.
Acha mwana achekelee.
Lakini Bill Gates tunaona kama kwenye numbers ameshuka.
Ila ni ukimwangalia hata lifestyle yake.
Alikuwepo
Aligawana pia na mke wake sana pale.
kwa sababu ya kugawana na mke wake. Hata Bezos, Jeff Bezos naye alikuwa juu pale, akatengana na mke wake pia, akammegea keki zake, akakaa kama mtu.
Na mimi nimewaambia, yani target ni ile ile.
Tajiri wa Afrika Dangote anasema, aliwahi kuulizwa akasema yeye hata watu wengi wanashangaa kwamba kwa nini ana nyumba London, kwa nini ana nyumba Paris, kwa nini ana nyumba New York, labda akisafiri au anafikia nyumbani kwake. Akasema no. Alisema nadhani ana nyumba mbili, moja sio iko Lagos na nyingine iko Abuja. Imeisha hiyo.
Yeah.
Sitaweza.
Sio mimi, lakini acha yeye akae na mambo yake.
Ndio. Na malori yake yako hadi huku Bongo.
Yeah.
Noma sana.
Sitaweza.
Hii ni official countdown ya Amplify, Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Video Vidonga on your radio. Ikumbatie, usinyanyuke, usiondoke. Page number 2 coming up next.